Sorry. Yes, karibu. Mji umekuwa moto sana, mji umekuwa moto sana kupitia Fresh TV Tanzania. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Mimi nikusanua tu sasa hivi bwana Gigy Money, Gigi Mahela ama mama na mpapapa ameweza kusanuka sana kwenye mitandao ya kijamii na mambo yamekuwa mengi sana. So baki na mimi kwenye hili ambalo mimi nataka nikwambie wewe nini ambacho kinaendelea na vitu gani ambavyo sasa hivi mji umeweza kumweremea Gigy Money, Gigi Mahela, na nini alichokijibu Gigy Money baada ya tuhuma hizo nyingi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali, page mbalimbali na magrupu mbalimbali ya kijamii. Lakini kikubwa zaidi mimi nikwambie tu, hii ni Fresh TV, ni sehemu pekee kabisa inayokupatia wewe habari mbalimbali, inayokupatia wewe news ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile. Basi baki na mimi kupitia Fresh TV. Nikushauri tu kama hujasubscribe, huu ndio muda sahihi babu wa kuchukua time hiyo na kusubscribe ili uweze kupata habari zote. Kama huja like na kucomment, basi huu ndio muda sahihi wa kulike na kucomment kupitia Fresh TV Tanzania pekee ambayo inakupatia habari motomoto ambazo wewe sehemu yoyote huwezi kuzipata. Pia unaweza ukatembelea kwenye page zetu mbalimbali kama Instagram tunapatikana kama Fresh TV Tanzania, Facebook Fresh TV Tanzania. Mimi napatikana pale TikTok kama Maka_TZ na Instagram napatikana kama Maka_TZ, Facebook napatikana kama Maka Heli. Unaweza kupiga nami story kupitia mambo mbalimbali ambayo mimi nakusanua. So kwenye hichi ambacho leo nataka nikueleze kinaweza kukufundisha zaidi, kwa sababu tunaamini kwenye kugenerate vitu vizuri, kwenye kutengeneza content kali. Kwa hiyo mimi naamini pia naweza leo nikawa mmoja wa kukupa elimu nzuri zaidi kwenye hichi ambacho mimi nashare na wewe. Tunafahamu historia kubwa ya watu wengi wenye kupambana kwenye historia ya muziki wanaanzia chini, na pale wanakofikia malengo basi kuna mambo mengi yanazaa au yanatokea. Kwa hiyo mimi nataka nikuletee historia fupi tu ya msanii Gigy Money. Tunafahamu kumekuwa na zile tuhuma mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii baada ya video zake kuvuja na watu wengi kuzipost. Tunafahamu Mange Kimambi ndio alizivujisha hizo video, lakini nakurudisha kidogo way back in the day, Gigy Money alikuwa ni mtu gani au Gigy Money alitokea wapi? Huenda ufahamu hilo, basi baki nasi Fresh TV uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mastaa kibao, wachezaji mpira, wanasheria na watu mbalimbali wa siasa. Kwa hiyo baki na mimi kwenye hili ambalo nataka nikwambie. Kwa muda mfupi tu mimi nikasema si mbaya niweze kukueleza historia fupi ili uweze kumjua Gigy Money ni mwana harakati wa aina gani. Gigy Money alianza kazi yake ya kuwa video model kwenye video mbalimbali, na safari yake ilianzia kwenye video chache ambazo ziliweza kufanya vizuri zaidi, ikiwepo video ya Country Boy, ikiwepo video ya Young Dee na video za mastaa ambao waliamini kwenye kupitia kazi ambayo Gigy Money anaifanya ina uwezo wa kuperform vizuri. So Gigy Money aliapia kwenye video za mastaa kadhaa hapo nyuma na iliweza kumpeleka mbali zaidi Gigy na kuweza kuingia rasmi sasa kwenye mziki. Sasa kabla hajaingia kwenye mziki, Gigy alikuwa ni nani? Gigy alikuwa ni mpambanaji ambaye amepambana kwenye njia nyingi sana za utafutaji. Gigy alijitafuta mpaka akajipata. So alijipata kwenye nyimbo ambayo iliweza kufanya industry ya mziki kuweza kumwamini zaidi, na serikali pia iliamua kuifungia hiyo nyimbo kwa kipindi kile, ikionekana kama ina maudhui ambayo inapotosha jamii. Na Mpapapa ni ngoma ambayo Gigy Money ilienda sana kwake na iliweza kumpa nafasi kubwa ya kujulikana, na pia aliperform kwenye majukwaa mengi kama Wasafi Festival na matamasha mengine ambayo aliwahi kuperform. So hiyo ngoma Gigy iliweza kumwekea kwenye nafasi kubwa sana ya link ya muziki wa Tanzania na pia nje ya Tanzania. Gigy Money aliweza kupata mafans wengi sana kupitia hiyo ngoma na Mpapapa, lakini ana vibao vingi ambavyo vimefanya vizuri sana na amewashirikisha mastaa wengi sana ambao walifanya naye vizuri kwenye kazi zake, akiwepo Whozu, akiwepo S2Kizzy mwenyewe akiwa kama official producer na wasanii kadha wa kadha ambao wamefanya nao ngoma Gigy Money. Baada ya kujipata bwana Gigy alishakuwa barozi kwenye makampuni kadha wa kadha ambao alifanya nao kazi kwa miaka michache, ambayo yeye aliweza kupata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kumiliki hata pia usafiri wake. Ukiachana na hilo bwana Gigy aliweza pia kuwa moja ya mtu ambaye naweza nikasema alifikia hatua ya kuweza kugenerate vijana wengine nao kuweza kufikia kwenye hatua kama yake. Tunafahamu alikuwa na Ambalulu kama familia.
Amber naye aliweza kufanya naye mengi makubwa, naye Amber aliingia kwenye mziki baada ya kumuona video model mwenzie akifanya makubwa, na yeye Amber Lulu aliingia naye kwenye mziki na kuweza kufanya makubwa. Pia nikupe historia kidogo ya familia hii ambayo iliweza kujenerate watu wengi na kuweza kuwa maarufu. Tunafahamu Mashalove aliweza kuwa na vijana wengi ambao alikuwa nao chini kwenye upande wa kazi ambazo alikuwa anazifanya, lakini Mashalove alikuwa ni mtu wa karibu sana na Gigy na Amber Lulu wakiwa kama familia ya WCB. Tunaona mara nyingi sana Gigy alikuwa yuko na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana. Mashalove alikuwa ni familia pia WCB akiwa pamoja na Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa historia hii nadhani nimekupa kwa ufupi, utakuwa umepata kitu hapo kupitia Gigy kwenye mapambano yake, kwa ajili gani ambayo watu sasa hivi wameenda kumchafua au kwa nini watu wanaenda kumchafua Gigy. Huenda pia kukawa kuna zile za sintofahamu au wivu au mambo mengine, lakini Gigy mwenyewe alifunguka kwenye Insta live na kusema kwamba yeye ajali na kile kilichotokea yeye akimuumizi wala hana shida nacho, yeye anachoangalia ni mapambano yake na kuangalia maisha yake. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Gigy kwa kuweza kuonyesha kwamba Tanzania yeye haangalii kile ambacho kilichokuwa kimepostiwa, yeye anaangalia ufanisi wake na mapambano yake. So kama ulikuwa na maoni yoyote kuhusiana na hichi ambacho Gigy Money amekizungumza au hichi ambacho kinaendelea kupitia mitandao mbalimbali, watu wanazungumza kuhusiana na video chafu ambazo video za faragha, lakini watu wameziposti, watu wametumiana sana, na sosi imekuwa ni Mange Kimambi. Na Gigy mwenyewe alisema kwamba yule mtu ambaye alikuwa na date naye kama alilipwa kwa ajili ya kuweza kumchafua, basi yeye kwake I don't care, yani yeye ajali, yani yeye anachoangalia kwamba maisha yake yanaenda na mitikasi yake inaendelea kuwa poa sana. Kwa hiyo mimi nikasema si mbaya kupitia hichi ambacho Gigy Money kinaendelea kumsumbua. Nadhani mpaka kuna baadhi ya posti nyingine Gigy aliweza kupost na kuonyesha kwamba hajapendezewa kile kitu, alijisikia vibaya sana. Kwa hiyo mimi nikasema ni share na wewe mdau wa Fresh TV, huenda una kitu chochote kile ambacho unaweza kucomment na kushare nami kupitia story hii ya Gigy Money. Tunaelewa sasa hivi huenda yuko kwenye kipindi kigumu kabisa, kwa sababu zile video zimeenda mbali, huenda kuna mama, kaka, wadogo zake, ndugu wameziona. Haiwezi kuleta picha nzuri kwa haraka, lakini ndio ishakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa wale watu ambao tunaendelea kupublish vitu kama hivi sometime, hebu tuangalie pia kwenye jamii yetu, kwa sababu Gigy ana mtoto pia na familia ambayo inamzunguka. Kwa kumchafua kwa kiasi hichi, hata kama mtu unapata pesa kwa namna nyingine inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mambo kadhaa ambayo mimi nikasema ni share na wewe mdau wa Fresh TV Tanzania. Huenda una comment yoyote ile au una neno lolote ile la kushare kwenye hichi, basi dondosha comment yako hapo. Pia dondosha like zako za kutosha, mimi nitarudi nazo. Lakini kikubwa pia unaweza ukatembelea kwenye page zetu mbalimbali kama nilivyowaambia hapo awali kwenye kipindi hichi cha msimu wa holiday, mimi nitafanya kazi na wewe, nitapost na wewe, nitakutangazia biashara yako safi kabisa kwa punguzo kubwa. Kwa hiyo unaweza ukapitia pale DM yangu, ukanicheki na ukaniambia chochote kile unachotaka kushare na mimi, mimi nikarudi na wewe, au sio?